Ni Jumapili nyingine njema ambayo Mungu ametupatia, Jumapili ya ushirika mtakatifu na ya maadhimisho. Tuamini na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa Jumapili nyingine njema ambayo umetupatia Mfalme. Tazama Baba, tunaomba tukayasahau yale yote ambayo Mungu ishie milele yametusononesha, yale yote ambayo Mungu ishie milele yameendelea kuturudisha nyuma katika safari hii. Tunazidi kuomba Mungu ishie milele, tukatuchukulie yaliyo mbele. Mungu ishie milele, tutakase ili kwamba tukafanye Baba yetu wa mbinguni, tunapokuja mbele zako, naomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze katika kila hali, kila jambo, kila fikra na kila neno. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tutaanza ibada kwa wimbo 101. Bwana Yesu asifiwe. Wote walikula chakula kile kile cha kiroho, wakanywa pia kinywaji kile kile cha kiroho, maana walikunywa kutoka ule mwamba wa kiroho uliowafuata. Mwamba huo ulikuwa Kristo mwenyewe. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae pia.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
Mbingu na zishangilie na dunia ifurahi.
Msaada wetu katika jina la Bwana
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Nilifurahi waliponiambia,
twendeni nyumbani kwa Bwana.
msifuni Bwana Yesu.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sehemu ya nne, tupige magoti tuseme sala ile ya pili. Mwenyezi Mungu ambaye kwako wewe mioyo yote i wazi, Wa sheria kama ulivyo katika Agano Jipya. Nitasema nne la kwanza, tutaitikia, kisha nimalizie hizo zingine tuitikie. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama wanipenda mtazishika amri zangu. Heri wao walisikiao neno la Mungu na kulitii. Sikieni basi Mungu awaambiayo watu wake, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako na akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Usijifanyie sanamu. Mungu ni roho, na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Usiliaibishe jina la Bwana Mungu wako, umwabudu yeye kwa kicho na heshima. Ikumbuke siku ya Bwana Mungu wako uitakase. Kristo amefufuka kutoka katika wafu. Fanyeni mambo yaliyo juu, wala siyo yale yaliyo chini duniani. Sote amen.
Amen. Bwana uturehemu, tujalie neema tuweze kuzitii amri hizi.
Bwana uturehemu, tujalie neema tuweze kuzitii amri. Waheshimu baba yako na mama yako. Kama mtu hawatunzi watu wa jamaa yake, hasa wale wa nyumbani kwake, basi mtu huyo ameikana imani na ni mwovu zaidi kuliko mtu asiyeamini. Usiue. Yeyote anayemkasirikia ndugu yake lazima ahukumiwe. Usizini. Atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. Usiibe. Mwizi asiibe tena, bali afanye kazi njema kwa mikono yake, apate kitu cha kusaidia maskini. Usishuhudie uongo. Kila mtu na aseme lililo la kweli. Usitamani chochote kilicho mali ya jirani yako. Kutoa ni vyema zaidi ya kupokea. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, maana upendo ndio utimilifu wa sheria.
Amen.
Bwana
Uturehemu, tunakusihi usiandike amri hizi zote mioyoni mwetu.
Tusimame kumtukuza Bwana kwa mtindo wa sehemu ya 10. Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Tukiwa hali ya kusimama, tuombe sala iliyoamriwa kwa siku ya leo ambayo iko katika ukurasa 577. 577, Jumapili ya tano wakati wa saumu. Mungu mwenye enzi, mtakatifu na uishie milele, tujalie kufahamu maadili ya unyenyekevu na weupe wa moyo katika kutembea na wewe, ili tuweze kuepukana na vishawishi vya shetani katika maisha haya na kuweka mbele faida ya milele ya kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tukae tupate huduma ya neno.
Somo kutoka kwa waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi, sura ile ya 3, anza kusoma kutoka mstari wa 4 hadi wa 14. Somo kutoka waraka wa Filipi wa mtume sura ya 3 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 14. Walakini mimi ningeweza kutumania mwili. Mtu yoyote akifikia kuwa anayo sababu ya kutumania mwili, mimi zaidi. Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwibrania wa Ibrania, kwa habari ya kuishika Torati, ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, Sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nilipata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ila nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na kushiriki wa mateso yake, nikiyafahamisha ya kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikiria kinyama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika neno ambalo kwa ajili yake nimeshikwa kwa Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yale ya nyuma, nikiyachukumia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nikiafikia meda ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Yesu Kristo. Kanisa, hili ndilo neno la Mungu.
Haleluya, sifa kwa Bwana.
Tumesimama kusikia habari zilizo kutoka Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Basi siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akamtumikia. Na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, muache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja naye, bali mimi hamnami siku zote. Hii ndiyo Injili ya Kristo.
Haleluya, sifa kwa Kristo Bwana wetu.
Heri yule
Vijana wake Sheli Mnyapa Nyundo na Dorcas Mlongo, Sheli Nyayo, ACK St. Luke's Makupa, na Esther Madu Katana, binti yake Charles Juma Katana na Elvina Mnyazi Katana wa Elim Evangelistic Church Mombasa. Yeyote miongoni mwenu akijua sababu au zuio la haki, Martin na Esther wasiungamanishwe katika ndoa takatifu, waseme hii ni mara ya tatu ya pili ya kuulizia.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the time. If you trust that God is good all the time, just give your neighbor a smile. Smile too. Smile too. If you believe God is good all the time. Hallelujah. Asanteni sana. Basi kwa majina bado nimebaki kuitwa Wycliffe Omondi, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu bado nahudumu kama katibu mkuu wa baraza la PCC. Basi ningependa kuwaomba mkaribie kwenye meza yetu ya matangazo kwa siku ya leo, na ningependa kwa kuanza kwa kupatia wale ambao pengine wamejiunga na sisi kwa mara ya kwanza. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuhudhuria ibada yetu ya saa 4 ama kutembelea St. Luke's Makupa, basi wewe ni mgeni kwetu, na tungekuomba kwa unyenyekevu uweze kusimama uone vile sisi hupenda wageni. Wao wanakwaya, tafadhali. Basi mgeni wetu, baada ya ibada ningekuomba uweze kumwona yule ambaye anatambulika kama the Warden of the People, Bwana Alfred Safari ameketi hapo nyuma yako, naomba upinduke tu muangalie. Basi baada ya ibada tafadhali mtafute ili muweze kusemana na kujua mengi kuhusu St. Luke's Makupa. Mniruhusu niwakumbushe ya kwamba siku ya leo tutakuwa na ibada ama tuna ibada ya ushirika mtakatifu, na vile vile pia tuna ibada ya maadhimisho. Kwa hivyo tujitayarishe tuweze kumpatia Mungu shukurani kwa yale mengi ambayo ametutendea kama Wakristo. Wale ambao walikuwa kwenye zamu wiki inayoisha ama wiki iliyopita walikuwa wanarika, na kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Ukiangalia zile tunaita midweek services, wameweza kuhudhuria kwa namba nzuri. Kwa hivyo kama sisi kama wazazi bado tunaumizwa, tuweze kupatia wale vijana ama wale wanarika nafasi ya kukuja kanisani ili kumtumikia Mungu wao. Wale ambao watakuwa kwenye zamu wiki inayoanza ni Children Ministry. Kwa hivyo wazazi, tushike hao watoto mkono ili tuweze kuwasaidia kumtumikia Mungu. Na kumbushwa na viongozi wa welfare, St. Luke's Welfare, ya kwamba baada ya hii ibada watakuwa na a special general meeting. Kwa hivyo wale members wote tafadhali tusiende nyumbani, tunakumbushwa tubaki nyuma kidogo Ili tujadiliane kama members how we want to run the welfare. Na pia ningependa niwakumbushe ya kwamba namba zimeenda juu. Wale ambao wamejiandikisha kama members pale, kama sijakosea, nilipoangalia mara ya mwisho nilipata ya kuwa namba ziko zaidi ya 200. Hiyo ni idadi nzuri. Kwa hivyo ikiwa bado hujajiunga na sisi, ningekuomba uingie pale ndani. Na nyote mtatestify, you can bear me witness some of the benefit of this welfare. Kuna sisi wengine tulikuwa kwa vikundi kama zaidi ya 10. Ikiwa kuna mchango kanisani kidogo tulikuwa hata tunatamani kutoroka. Wengine walikuwa wanataka hata kuacha kuwa viongozi kwa sababu ya kutoa. Unatoa kwa hii group, unatoa kwa hii group, unatoa kwa hii group. But nashukuru Mungu kwa welfare ambayo imekuja. Saa hizi mtu akipata shida ambayo inahitaji wana welfare, tunajua ile idadi ya kutoa ni hii. Ukishatoa hiyo yako, basi kinabaki ni kuomba na yule ambao pengine amepata jambo. Wakati wa Lent tutakuwa na huduma ya ushirika mtakatifu kila Alhamisi kuanzia saa 11:30. Kwa hivyo feel free na ukuje kanisani. Vile vile tunakumbusha kwamba wakati huo kanisa itakuwa imefunguliwa kuanzia saa 11 asubuhi, na wale wana jambo ya kunena na Mungu yao, tafadhali feel free na ukuje uzungumze na Mungu wako. Jumapili inayokuja tutakuwa na ile tunaita pre-wedding ya ndugu yetu Martin Mwavadu baada ya ibada ya saa 4. Kwa hivyo tunaomba tuweze kusimama na yeye, na natamania kwamba Bwana Martin ni member wa welfare. He should be a member if I'm not wrong, so that muone ile mazuri ya kukuwa member ya welfare. Jumapili ya tarehe 10 mwezi huu itakuwa ni Jumapili ya mitende. Kwa hivyo ile wiki takatifu itaanza Monday hadi Friday, itaanza Jumatatu hadi siku ya Ijumaa, na kutakuwa na ibada kila siku kuanzia saa 11:30, na ibada ya kila siku itaishia tarehe 14 mwezi huu ambao tutakuwa na Alhamisi Kuu. Kutakuwa na mafunzo kwa vijana na wasichana, wale tunawaita Boys and Girls Brigade, ambayo itafanyika pale Jahanat Mtwapa kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 10 mwezi huu, na ni wale vijana ambao wanapatikana katika umri ya 8 na kuendelea juu. Basi wazazi, tunaomba tuweze kuwapatia hao watoto support ya kipekee kwa kuwalipia ile charges ya 1,000 kwa kila mtoto. Pia walimu wameomba mwapatie watoto kuanzia kila Monday kuanzia saa 8 hadi saa 10 ili waweze kufika hapa kanisani kwa matayarisho ya training ambayo itafanyika pale Jahanat. Bado nawakumbusha ya kwamba tuko na ile tunaita special church prayer line ambaye namba yake itawekwa hapo kwa screen. Hiyo namba ukipiga utaweza kuzungumza na mtu yule ambaye atakusaidia kwa usaidizi yeyote ambao unataka, kama ni ya maombi ama ni ya mawaidha. Tafadhali usiogope kupiga hiyo namba ili tuweze kusaidiana kama binadamu na Wakristo. Pia ningependa niwakumbushe ya kwamba vijana wetu youth wana project ya kipekee, wanauza vikombe ambao zina maandishi maalum, na maandishi yenyewe ni mahadhari yetu ya mwaka huu. Kwa hivyo tunawaomba muweze kusimama na wale vijana kwa kuweza kuchukua kikombe pale ili waweze kupata kuendelea na zile project zao ambao wako nazo. Vile vile jana waliweza kwenda Changamwe au vijana wetu Changamwe St. Emmanuel's na kucheza nao mchezo wa kandanda, na waliweza kucheza vizuri na hata kushinda wale vijana kutoka huko. Mungu washukuru iliyopita. Kwa ibada ya saa 4 matoleo ilikuwa 300, 50,300, na kwa jumla wiki iliyopita tuliweza kupata 195,132. Mungu aweze kuwabariki na muwe na siku njema na wiki njema inayokuja. Asanteni sana.
Asante sana katibu. Wakati huu tunapoandaa mioyo yetu kusikiza kutoka kwa Bwana, tunaitisha wale wote ambao wameleta fungu zao za kumi, alafu na matoleo ya kushukuru ya kuadhimisha yale ambayo Bwana aliwafanyia mwezi wa 4, wasimame na mama paroko wetu atawaombea.
Tuamini na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ni Mungu unayetenda mambo mazuri katika maisha yetu. Ingawa mara nyingi tunatangatanga katika dunia hii ya dhambi na kutokuelewa yale ambayo unayahitaji kutoka kwetu, lakini Roho wako Mtakatifu ameendelea kutuhimiza na kutukumbusha na kutufunulia. Ilipotosa tunaomba asubuhi ya leo ukaangalie watoto wako hawa ambao wanasimama katika hekalu lako, tayari Bwana mbinguni kutimiza yale ambayo umeweka ndani ya mioyo yao, himizo lile ambalo umeweka ndani yao, wanapoleta zaka zao kwako, wanapoleta sadaka zao za maadhimisho kwako, na hata wale ambao wanafanya kwa njia ya mtandao, Masia uwaonekanie na uendelee kuachilia neema zako juu ya kila mmoja wao. Timiliza neno lako na agano lako katika maisha yao, ee Mungu wa Israeli, kwamba ulisema utafungua milango na madirisha ya mbinguni kwa wale utakaoleta zaka kamili katika nyumba yako, watakao kujaribu kwa kutenda yale ambayo umeagiza. Tunaomba Bwana mbinguni, watoto wako wanaponyosha mikono yao kwako, wanapotuma fedha zao hata kwa njia ya mtandao kwa ajili ya kutimiza agizo hilo, Baba, ukumbuke neno lako na agano lako kwao, kwamba utafungua milango na madirisha ya mbinguni kwa ajili yao, kwamba Bwana mbinguni utawakinga na mdudu yule anayeharibu, na ya kwamba Jehova Shie na kubariki furaha yao utaitimiliza ndani yako. Acha Bwana mbinguni ukapokee zaka hizi kwa ajili ya chakula kwa wale wote ambao ni wahitaji, wajane, mayatima na hata wapita njia katika nyumba yako, wakaweze kupata shibe. Tenda hayo e Mungu wa Israeli, na wafanye watoto wako hawa kuwa ushuhuda kwa wengine kwa yale mema ambayo utaachilia ndani yao, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tupate kusimama. You hai Jehovah, you hai milele, mataifa tumsifu Yesu you hai Jehovah,
Sema ni asante kwa ulinzi ambao umetupatia na ikakupendeza kutuleta salama hata kutufikisha katika nyumba yako. Tumefika wakati tumejitayarisha kusikia kutoka kwako, nikiomba Mungu wangu unene nami ili nikaweze kunena na watu wako. Naomba Bwana Roho wako Mtakatifu atawale na kutamalaki mahali hapa, ili Bwana tunapotoka Bwana tuwe tumesikia kutoka kwako, na neno lako likaweze kuwa msaada katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wageni, majina ni Dorka Mwatela na Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mpaka asubuhi ya leo nimeokoka na sijajutia ni kwa nini niliachilia maisha yangu kwake. Ni kwa sababu ameendelea kuwa rafiki na rafiki wa karibu, na rafiki wakati wa raha, rafiki wakati wa dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kushukuru kwa nafasi hii ambayo nimepata, ni kwa sababu tangu tuanzishe maandali yetu, wakati ule tulianzisha, sijapata nafasi ya kusimama mahali hapa na kuweza kushukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea, kunitoa Lodibar na hata kuniweka katika meza ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, miaka ile niliyozaliwa, nilipozaliwa nilimaliza miezi miwili, alafu Mungu akachukua mama yangu. So nikikua mimi sijawahi ona mamangu kwa sura hata kwa picha. Kitu ninajua tu nilizaliwa na mwanamke. So tulipokuwa tukiendelea, baada ya tukio hilo, ilibidi babangu aoe mwanamke wa kutunza hichi kitoto cha miezi miwili. Mashangazi walikuja, tupatie mtoto, tupatie mtoto, but babangu alikataa na kitoto chake. Akasema, nikikupatia chochote kikienda mrama, haka katoto kakikufa, tutakosana na nitakulaumu. So wacha nikae nacho, kama nikufa kikufe kikiwa mkononi mwangu. Nashukuru Mungu, mimi ndio huyo hapa. Hata nikienda kwetu leo, wale ambao baada ya kumaliza primary nilivyoenda wale ambao hatukuonana siku nyingi, wanaulizanga, wewe ni yule uliachwa na mamako mdogo? Ni mimi. But kitu nataka kushukuru Mungu zaidi ni kuwa baada ya babangu kuoa, my stepmother alikuwa ni mdogo bado. So sisi tulikuwa 9, mimi nikiwa last born kwa mamangu. Alafu yeye alivyokuja naye Mungu alimjalia zaidi ya 10. So familia yetu ilikuwa kubwa. At one time tulikuwa watu watano secondary. So you can imagine fee ya secondary iko na watu watano. But kabla niende hiyo secondary, babangu alisema kila mtu afanye bidii aende government school. Nakumbuka private school, wale watu wa kitambo, private school zilikuwa zaitwa Harambee schools. Si ni kweli? Na zilikuwa expensive vile vile. Saa hizi private ziko more expensive kushinda government school. So babangu alisema mimi nitahakikisha kila mtu amesoma mpaka form 4, lakini sisomeshi mtoto Harambee school. Kwa hivyo ni ufanye bidii uende government school. So kitoto kikafanya bidii kikapata government school yenye inaitwa Voi Secondary School by then. Sasa hii ni Voi Boys. So wakati kitoto kinaenda skuli, babangu alisema nimeng'ang'ana, fees zenye nimepata ni exactly vile nimeambiwa.
Sijapata extra hata ya kuweza kukununulia kiatu. Halo? Kiatu. Na kiatu ngoja tufike. So twende, si nishapata government school. Katoka wale wanajua kule kwetu juu mlimani Bongoni. Katoka na babangu na miguu yangu chuma hivyo hivyo, kafika Voi Town. Voi Secondary iko along kama enda National Park. Total pale ile barabara. Na jua kali na mawe mawe na nini, kitoto kikatembea mguu chuma mpaka skulini. Kaingia skuli. Babangu amesema nitaenda niongee na headmaster. Akikubali nitalipa fees nusu, alafu hiyo ingine ndio niende nikununulie kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Tukatembea na babangu mpaka skuli, kafika skuli, kapokelewa, akaongea na headmaster. Headmaster akakubali fee ilipwe nusu ndio kitoto kiweze kupata viatu. So tukarudi na babangu mpaka Voi Town, nikanunuliwa kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Kiatu ilikuwa ni slippers za red. But si nimegraduate. Si nilikuwa nakanyaga chini. Sasa nimepata kiatu. Slippers za red. Na si leo niko hapa. Sasa viko vingi, hata mume wangu ananiambiaga umerogwa na viatu. Kwa sababu nikiona kiatu kizuri siachi. Bwana Yesu asifiwe. So tushukuru Mungu, ni kweli kila mtu ana historia pale Mungu ametutoa na pale ametufikisha. Nashukuru Mungu kwa hayo. Na headmaster wangu, Mungu amrehemu, alikuwa akiitwa Gibran Moita. Mungu amrehemu kwa sababu alikuwa na hekima ya kuelewa. Na kuelewa kuna watu hawafanani, vidole havitoshani. Bwana Yesu asifiwe. Yako mengi, acha tushirikiane neno. Bwana Yesu asifiwe. Tushirikiane kutoka Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 4 mpaka wa 14 yenye tumesomewa. Paulo alianza na kutupatia historia yake, vile alivyoishi wakati alikuwa upande ule mwingine, akituambia kuwa yeye alitahiriwa siku ya 8 kulingana na sheria ya Musa ya wakati huo, lazima mtoto atahiriwe akiwa na siku 8. Pia yeye ni mtu wa taifa la Israeli, ni kabila la Benjamini ambayo ilikuwa lajulikana vizuri. Ni Mwebrania wa Waebrania, ni Mfarisayo, na pia alikuwa mwenye kuliudhi kanisa. Paulo hakuweka Ukristo maanani na hakumwona Yesu kama Mesaya. Alichukulia madai ya Yesu kuwa ndiye Mesaya ya kuwa ni ya uongo na ya unyonge. Alichukulia Ukristo kama chama cha kisiasa chenye kuitishia kutatiza uhusiano kiasi uliokuwa kati ya Wayahudi na serikali ya Waroma. Lakini Paulo alifanya juhudi na alipogeukia, alipobadilika, Paulo alipobadilika alihesabu zile vitu zote, zile title zote, kwa sababu kwanza alijihesabu kisheria kuwa mtu mwenye hakuwa na hatia yoyote. So kwa upande mwingine yeye alikuwa mtu wa mambo mengi mazuri, lakini upande wa Ukristo, kwa sababu hata hakuamini kuwa Kristo ni Mesaya, na kuwa alikuwa akiliudhi kanisa. So upande huu yeye hakuvichukulia maanani. But ilifika mahali akaweza kuzingatia na kuyahesabu hayo mengine yote aliyokuwa nayo upande ule mwingine kuwa hasara na kuwa yasiyo na uzuri na kiasi chochote. Akaamua kujitoa kumjua huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi mtu wa hali hiyo kujikana kiasi cha kuwa Paulo alikuwa anaudhi kanisa, akitesa Wakristo, akiua Wakristo, but alivyokutana na Yesu, Paulo huyo huyo na mahali pale pale alipokuwa akitesa na kuua Wakristo, hapo hapo ndo alirudi kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa amesahau yale yote aliyokuwa nayo na akarudi kuhubiri Injili. Title zake zote alizokuwa nayo akawa amezisahau, ameziachilia, kwa sababu alitaka kumjua Kristo na kumjua zaidi na hata kuweza kumuishia, ambaye kwa ajili yake Paulo anasema, kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote na kuyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunajua mavi. Mavi hata kama ni yako hutaki kuyaona, si ndio? Ikachimbiwa shimo, ukisukuma ikitoka ipotelee kwa shimo, usione. Na hata hizi vyoo za kizungu tulizo nazo tunaenda tunaweka, but tuna flash, hakuna mtu anataka tena kurudi kuangalia. But kuna watu wakorofi, bado ataenda aangushe mizigo zake na awache pale. Wewe ukiingia ukikuta zile mizigo hutataka kuangalia mara ya pili, sababu ni kitu kisichofaa. Wale wamama wenye umri wangu na miaka mingine wenye tulitumia napkins, tulikuwa twang'ang'ana kufua, na napkin ni white, but ufue mpaka iwe sparkling white, si ni kweli? Uko na mimba inapoendelea kukaribia, maybe anatoroka sababu hataki kufua mavi. Anafanya nini? Anaingia missing ndio asije kufua mavi. So tunaona huo ubaya wa mavi. Paulo na credentials zote alizokuwa nazo, titles zote alizokuwa nazo, akiwa akijihesabu kuwa hana hatia kisheria ya Musa ilivyowekwa, ilifika mahali ahesabu hayo mambo yote kuwa kama mavi ili amfate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. What a sacrifice! Na hata sisi leo ndio tumpate Kristo, mpaka tuachilie mambo mengine, mpaka tuachilie mambo mengine na tuweze kuchukia dhambi na tuweze kumfuata na kumuishia Kristo. Hatuwezi kuwa upande huu na upande huu, mengine mpaka tuachilie. Na lengo letu kuu ni kumjua Kristo. Na kumjua Kristo, moja, mpaka tusome maisha ya Yesu alivyoishi kwa Injili zote na tuone alivyowasiliana na watu kupitia kwa Injili zote. Lakini moja tutaweza kupata kwa Mathayo 11 na mstari wa 29. Pili, tuweze kusoma Agano Jipya vile inatoa mfano na maisha ya Yesu.
Na hiyo tunaweza kupata kutoka kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 15 hadi 2 mstari wa 15. Tatu, tunapoabudu na kuomba, tuache Roho Mtakatifu atukumbushe maneno ya Kristo. Tunapoabudu na kuomba, tumwache Roho Mtakatifu aweze kutukumbusha maneno ya Kristo kama ilivyoandikwa katika Injili ya Yohana mlango wa 14 na mstari wa 26. Tuchukue kazi iliyomleta Yesu ya kuhubiri Injili na kujifunza kutokana na mateso yake. Kumbuke kuwa Yesu alikuja na akateswa na akafa msalabani, kifo cha aibu, kifo ambacho hakikuwa chake bali kilikuwa changu na wewe. Na kama vile Paulo aligeuka na akaanza kuhubiri Injili, hata sisi kazi tunayotakikana sasa ni kuendelea kueneza hiyo Injili ya Kristo kwa wale ambao hawajaipata. Kuitii sheria, kuwa nadhifu na kujiweka sawa na safi hakutufanyi kuwa watakatifu mbele za Mungu. Tunafanywa watakatifu kwa kumwamini Yesu. Na tunapomwamini anabadilisha dhambi zetu na mapungufu yetu na kutufanya watakatifu. Paulo aliachilia kila kitu. Paulo aliachilia familia, aliachilia marafiki, aliachilia vyeo alivyokuwa navyo, jina alilokuwa nalo, uhuru aliokuwa nao, ili amjue Kristo zaidi na nguvu za ufufuo wake. Tuko na njia ya kumjua na hata kupata nguvu zake, lakini mpaka tuachilie na tuyahesabu kuwa hasara, ndio tuweze kuishi maisha ya kumpendeza na furaha katika Yesu. Wewe kwa nafasi yako, ni nini kile umeshindwa kuachilia ndio uweze kumpata Kristo? Paulo alikuwa na titles nyingi. Paulo alihesabiwa kuwa hana hatia kisheria ya Musa ilivyokuwa, lakini ilifika mahali alipokutana na Yesu, haya yote akahesabu kuwa mavi ili ampate Kristo. Mahali ulipo asubuhi ya leo, yaweza kuwa kunayo yale ambayo yamekufunga, yamekuzuia kumfata Kristo, yamekuzuia kumjua Kristo, na pengine unaona aibu ya kuonekana umevuka sakafu na kuja upande huu mwingine, na pengine kule ulikuwa na jina, kule ulikuwa na title, kule ulikuwa na mali, kule ulikuwa na jina la kutajika, ambazo title hizo hazitakusaidia upande huu mwingine, pengine zinakuzuia kuvuka upande huu na kumwishia Kristo na kumtafuta Kristo zaidi na zaidi. Siku hizi tunazoishi ni siku mbaya, siku ambazo ends are not meeting. Hello? Ni kweli? Maziwa ni pesa ngapi? Pakti moja? 70. Na uruhusiwi kununua hata box. Uko na pesa zako but uruhusiwi kununua vile unavyotaka. Naivas walikuwa wakiuza pakti 3, pakti 4. A1 walikuwa wakiuza pakti 6. More than that uruhusiwi. Na uko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya kupikia. Mafuta ya kupikia. 10 liters juzi niliona ikiwa Tea A1 10 liters. Tutakaanga, tutaacha. Sukari je? Sukari wenye wanakunywa sukari. Lakini hata kama hatunywi, si tuna watoto na wajukuu na wageni. We are not exempted, si ndio? Ends are not meeting. Lakini hata hiyo, kuna mtu alilala njaa jana? Kuna mtu alilala njaa hapa jana? Mungu anasaidia, si ndio? Na vile Mungu anasaidia, it's high time na sisi tujitoe na tujitoe kikamilifu. Paulo alisema, sijakuwa mkamilifu, sijafika, lakini nakaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. So hata sisi asubuhi ya leo, maisha ni magumu, ends are not meeting, lakini tukaze mwendo. Nataka tuangalie maisha ya mkimbiaji. Halo? Maisha ya mkimbiaji. Wakati mkimbiaji ameingia kwa uwanja, anakimbia whatever race, akili yake haina bibi, haina mtoto, haina kuna mafuta ndani ya nyumba, haina kuwa niliacha hakuna sukari. Lengo lake ni kufika kwa finishing line. Na hata akifika akianza kulemewa huku mwisho mwisho, atajikaza, yuaenda kuanguka, lakini atajikaza ili avuke finishing line ndo aangukie kule. Wengi tunaona wakiangukia upande ule, hata kama yuanguka atajivuta aangukie after the line, si ndio? Hata sisi maisha ya Kikristo inatubidi tujikaze na tuangalie mbele kama vile mkimbiaji anavyoangalia. Ndiposa Paulo akasema, sijafika, lakini nakaza mwendo nikichuchumilia yaliyo mbele, ili baada ya maisha haya tuweze kufika finishing line na tuweze kufurahi pamoja na Kristo Bwana wetu. But inataka a lot of sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Hatutavuka kirahisi, ndiposa tunaona mkimbiaji amechoka, amesikia kiu, amesweat, lakini anang'ang'ana avuke ile laini. Same to us as Christians. Maisha ni magumu, mambo hayajipi, lakini tung'ang'aneni ili tuweze kuvuka upande ule. And it needs a lot of sacrifice. Tukienda kwa ile makanisa yetu ile mengine, tunaambiwaga tutoe sadaka ya, inakuwaje sadaka ya kumpendeza Mungu, sadaka ile ambayo unasikia inakuumiza, si ndio? Sacrifice. Na katika Injili tuliyosomewa tunapata Mariamu alisacrifice, akanunua marashi very expensive kwenda kumpaka Yesu. Na baada ya kumpaka alipangusa, kabla ya kumpaka nafikiri alipangusa miguu yake na nywele. Ladies, tuko na hizo nywele zetu zenye hatutaki hata ziangukiwe na tone ya mvua. Leo hii upanguse nazo mtu miguu, itawezekana? Ni rahisi? Ladies, ni rahisi? Asubuhi Blasto yuko wapi? Asubuhi kule kwetu na Blasto saa 1 kasoro kumenyesha heavily kiasi cha kuwa na barabara imechimbwa mpaka tutembee distance kubwa ndio tufike mahali hakuna matope. Hata pikipiki zilikuwa haziendi. Nimekuja hapa na Santana.
Nimewaste karibu dakika 15 pale kwa mfereji nikiosha matope. Sasa matope yale mtu aamue kupangusa hata kama ni hayo matope na nywele zake, na aweze kupaka mafuta very expensive. It needs a lot of sacrifice. Hatutapata ufalme wa mbinguni on a silver platter. Ni lazima tujikane, ni lazima tu sacrifice, ni lazima mengine tuachilie. Titles nyingi, majina makubwa makubwa na mambo mengi. Tu sacrifice ndio tuweze kuvuka katika mlango ule, ndio tuweze kupata nafasi ya kuketi na kufurahia maisha ama maissionates ambazo Kristo anaendelea kututengenezea. Paulo anasema sijivunii kuwa nimefika, bali bado nakaza mwendo, na kukaza mwendo ili aweze kuifikia ile mele, ile finishing line, na haya mengine yote yabakie historia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna kazi ya kufanya kama Wakristo. Tuna wajibu ya kusahau zile comfort zones zetu. Tuna wajibu ya kusacrifice, sacrifice and sacrifice, ndiposa tuweze kumfurahisha Mungu na tuweze kukaza mwendo na tuweze kufikia ufalme ule ambao anaendelea kututayarishia. We have to focus mbele, tuachilie mengine, tuyahesabu kuwa kama mavi, na we forge ahead na tuangalie finishing line. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi, mahali ulipo, ni nini kile ambacho kinakuzuia? Ni nini kile ambacho kinakufanya unashindwa kuachilia? Ni nini kile ambacho unaona hata kama napenda kuachilia, lakini watu watanionaje? Kumbuka Paulo mahali alikuwa akiua Wakristo, baada ya kubadilika, hapo hapo ndo alirudi kueneza Injili. So maisha haikuwa rahisi kwake, lakini kwa sababu alijua ni nini anafanya, ni nini anataka, he had to swallow his pride kwa ajili ya kumpata Yesu. So mahali ulipo, ni nini hicho ambacho unaona watu watanionaje, itakuwaje? Maisha ni yako. After this life, maisha ni yako, na kila mtu ata give an account ya maisha yake vile alivyoishi. It's just a matter of making up your mind. Najua si rahisi, hata haikuwa rahisi kwa Paulo, lakini kwa sababu aliamua na akaamua kuachilia vyote na akaamua kuvihesabu vyote kuwa kama mavi yenye hatutaki kuangalia mara pili, hata kama ni yetu wenyewe, ili ampate Kristo. Itupe moyo hata sisi asubuhi ya leo, kama kunayo yale ambayo tunashikilia yenye inaweza kutufanya tuweze kukosa ufalme wa mbinguni, Mungu atusaidie asubuhi ya leo tupate nguvu ya kuachilia, tupate nguvu ya kuweza kuyahesabu kama mavi ili tuweze kupata ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi Kama kweli tunataka kuufikia ufalme wa mbinguni, itabidi. Sababu hatuwezi kwenda na zile vyeo vyetu, hatuwezi kwenda na yale mambo mengine, hatuwezi kwenda tukiwa tumeweka mguu mmoja duniani na mwingine mbinguni. Haiwezekani. Kule kazini kwangu niko na mama mmoja enye anaendaga kliniki mbili. Kliniki mbili inamaanisha anayo kliniki ya hospitali na anayo kliniki ya kwenda kwa mganga. So inafika kliniki ya kwenda kwa mganga, anakuja asubuhi anamwambia mama, unajua leo ni kliniki yangu. Unajua yule mganga aliniseti kwa kliniki. Sasa na kesho naandika leave ya kesho kwa sababu ndo nirauke kule, ama nione kama nitaenda jioni nilale kule nionekane, ndo kesho kutwa nikuje. Si utumwa huo? Manake kule hakwendwi mkono mtupu, mpaka kubebwe kuku, kubebwe sijui ni mbuzi, kubebwe sijui vitu gani, na ana make sure hamisi kwenda hiyo kliniki, just as vile anaenda hii ingine. Okay. Wewe mahali ulipo unajua ni wapi kiatu kinakufinya. Kile kiatu chenye kinakufinya, chenye unaona kinaweza kukufanya ukakosa ufalme wa mbinguni. Ni wewe mwenyewe, kiatu ni chako, wewe ndio unajua mahali unafinywa, ni wewe mwenyewe ufanye uamuzi. Utaendelea na kufinywa na kiatu ama utaachilia Mungu akusaidie akuvukishe upande ule mwingine na tuweze kupata ufalme wa mbinguni. Ni nini kile ambacho umeshindwa kuachilia? Utajibu mwenyewe. Kila mtu ana mahali anajua, lakini Mungu atusaidie tunapoendelea kutafakari neno hilo, tutafakari mfano wa Paulo alivyokuwa na mali na mambo mengi, lakini akayahesabu kuwa mavi ili ampate Kristo. Na leo tunasoma vitabu vyenye vimeandikwa na Paulo akiwa amebadilika, vinatusaidia sisi leo kujaribu kutuongoza nasi tuweze kufikia ufalme ambao Mungu anaendelea kututayarishia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uko mahali hapa na umefikia mahali ya kuona enough is enough, waweza nyosha mkono, tuombe pamoja na usaidike kuvuka upande ule, tukaendelee kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haya, the ball is in our court. Paulo alifanya yake, akawachilia na akasonga mbele. Na leo tunasoma mambo ya Paulo. Sasa kama itatusaidia hata sisi kuachilia na kusonga mbele, basi Mungu atusaidie tuweze kutafakari na kuona ni wapi kiatu kinatufinya, na tuweze kuachilia, tuweze kuhesabu kuwa kama mavi, na tumtafute Kristo na tumwishie Kristo, na aweze kutuongoza na kutufikisha katika ufalme wa mbinguni. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mchana wa leo tunakushukuru, tunaliinua jina lako tukisema ni asante kwa kuwa umeendelea kutuonyesha upendo wako, umeendelea kutupenda na hata Nena nasi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, siku tunazoishi ni mbaya, lakini wewe bado unatupenda, unaendelea kunena nasi. Tupe nafasi ya kufanya uamuzi na uamuzi wa kuweza kutusaidia tukaendelee kukaza mwendo katika maisha ambayo yamekuwa magumu, kwa sababu ukiwa pamoja nasi hakuna lile ambalo hatutaweza. Tusaidie Mungu wetu na utusikie, kwani tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Asante sana mtumishi wa Mungu Oliver. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine tutazidishiwa. Tusimame. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote tuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea.
Naamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyo vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho. Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote, nakiri ubatizo mmoja wa kuondolewa dhambi, natazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo. Amen.
Tupige magoti. Sehemu ya 19. Tujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa makanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi wetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Utujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amin. Bwana uturehemu.
Utujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amin. Bwana uturehemu.
Tujalie kwamba upendo wa Baba uwafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amin. Bwana uturehemu.
Utuondolee kwa kusihi hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya. Bwana wa rehema
yu pamoja nasi. Basi sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi ninyi nyote mlio na toba na kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, Mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu. Karibuni kwa imani, kaipokee sakramenti takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuzingame dhambi zetu kwa unyenyekevu pamoja. Mungu
Mwenye enzi, muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tukaichafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema. Twayasikitia sana na kuyatubia makosa yetu. Tutakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu ayaimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho. Kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma.
Amen. Asante Baba kwa msamaha. Twaikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, sio kwa kutumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Tu wenye njaa na kiu ya haki. Twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki.
Amen. Tusimame sote. Amani ya Bwana iwe nanyi daima.
Iwe nawe pia.
Basi tupeane ishara hiyo ya amani.
Wimbo wetu wa sadaka ni wimbo wa 442. Wimbo wa 442.
Shukrani na ukumbusho. Je, Baba yuko nasi?
Yupo.
Je, Kristo yuko miongoni mwetu?
Yupo.
Je, Roho Mtakatifu yupo?
Yupo.
Huyu ndiye Mungu wetu,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
sisi tu watu wake.
Tumekombolewa.
Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Tunainua kwa Bwana. Ni haki Bwana kushukuru na kusifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kukushukuru na kukusifu, ee Baba mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, Muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi na Mpaji. Kutokana na mtu aliyekuwa wa kuhamahama ulijifanyia jamaa yako. Kwa taifa lililogandamizwa uliwapa kiongozi, kwa taifa lililokosa mwelekeo uliwachagulia mfalme, kwa watu waliokuwa wakaidi uliwatuma manabii. Katika siku hizi za mwisho umemtuma mwanao Yesu kwetu, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kutufanyia upya watu wako. Kupitia kwake umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale waaminifu na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na tukufu, tukikusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vyote, tunakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi tunayechukia vyote. Miminie Roho wako mfariji tunapomkumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya umpaji wako mkate na divai. Siku ule aliyosalitiwa, yeye alitoa mkate, kisha kushukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amin. Mwili wake umeharibiwa kwa ajili yetu.
Hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, kisha kushukuru akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Ndugu na dada, kwa damu ya Kristo
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo Baba wa mbinguni, tusikie tunaposherehekea tawi hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, alipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Alikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kuume huko mbinguni.
Amin. Yesu ni Bwana.
Basi hii ndiyo karamu ya ushindi.
Mwana-kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Kama Mwokozi wetu alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuomba tukisema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Twaumega mkate huu tuushiriki mwili wa Kristo.
Japokuwa tu wengi tu mwili mmoja, kwa maana sote tunashiriki mkate mmoja.
Na kikombe cha baraka tunachokibariki.
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Basi karibuni kwa imani na mpokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Tu hai kwa kuwa yeye ni hai.
Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu.
Uturehemu.
Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu.
Uturehemu.
Mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu.
Utupe amani yako.
Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako, uhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Twaa ule huu, kumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako. Mle yeye moyoni mwako kwa imani ukishukuru.
Amen.
Damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili yako uhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu yake Kristo ilimwagika kwa ajili yako. Uwe na shukrani.
Amen.
Na kuungana katika tendo la ukombozi wa mwanao mpendwa
Tunayemkumbuka katika sakramenti hii
takatifu ya mkate na divai.
Tusaidie ili tuweze kuenenda kila siku katika ushirika wa watakatifu, tukitangaza imani yetu na msamaha wa dhambi na kufufuka kwa mwili. Tutume sasa kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, tukaishi na kutumika kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Amen.
Sehemu ile ya 35, mashaka yetu yote,
Tunapeleka msalabani kwa Kristo.
taabu zetu zote,
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
kazi zote za mwovu shetani
Twazipeleka msalabani kwa Kristo.
na matumaini yetu yote
Twayaweka kwa Kristo aliyefufuka.
Tumaini letu liko ndani yako, ewe Mungu Muumba na mhukumu wa ulimwengu. Tunakutukuza, tunakuheshimu kwa sababu ahadi zako ni kweli, na katika ahadi zako tumesimama hata asubuhi ya leo. Neema yako umetujalia na ukatupa kibali cha kuingia katika nyumba yako, tukaweza kuyafanya yale ambayo tumeweza kuyafanya, tukapokea yale ambayo umeachilia kwetu. Mungu wa mbinguni, tumejifunza kutokana na neno lako na tumekula mezani pako, tukatika nguvu na tukaimarika. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuheshimu. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tukiwa na imani ya kwamba wewe uliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu na safari yetu, utaendelea kuwa mwaminifu kwetu, kutuongoza na kutukuliza katika yote yatakayokutukuza wewe katika maisha yetu chini ya jua. Asante Mungu wa mbinguni, kwa sababu kila tuombapo unasikia maombi yetu. Tumekulilia ni kwa ajili ya wale ambao ni wadhaifu wa miili, nao umeendelea kutenda. Asubuhi tumeshuhudia ukuu wako katika maisha ya mtumishi wako Isaac Korir, ambaye ulimtoa mahali pale pa ugumu wa afya na hata ukamtia nguvu za kuingia katika nyumba yako. Baba, tunakutukuza kwa uponyaji wake. Naendelea kumsogeza Mama Jacqueline mikononi mwako. Tuko na imani ya kwamba Bwana wewe uliye mwaminifu, unayesikia na kujibu maombi yetu, hutamwacha mtumishi wako aendelee kukaa mahali pale hospitalini ambapo Bwana mbinguni si makazi yake. Utanyosha mkono wako wa rehema, utamgusa na kumtendea na kumwondosha katika kitanda kile cha hospitalini na kumrudisha kwake nyumbani, kumtia nguvu na hata Bwana mbinguni kuendelea kumpa ushuhuda wa kushuhudia wema wako na fadhili zako katika nchi ya walio hai. Tulikulilia kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanajiandaa kwa maziko ya wapendwa wao. Tukakulilia kwa wale ambao walisafiri kwenda sehemu za Alego, na Bwana ukakuwa mwaminifu kwao, ukatembea na wao, ukawafikisha salama, ukawapa ibada ambayo Bwana ilikutukuza wewe. Tuko na imani ya kwamba hata katika safari yao ya kurudi, wewe ni mwaminifu, utatembea pamoja nao. Tumeendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa ambao walienda sehemu za Rabai kwa ajili ya kusitiri mwili wa mama yake, Mama Margaret Maneno, na tuko na imani ya kwamba wewe unayesikia maombi Bwana, maombi yetu hukuyapuuza, bali umeendelea kuyatimiza, na hivyo tuna imani ya kwamba watu wako walikuwa na muda mzuri katika ibada ile na ulijitukuza na kujidhihirisha. Baba ya mbinguni, endelea kutenda mema katika maisha yetu, kwa sababu sote tuko na uhitaji, sote tunainua macho yetu kwako. Najua msaada wetu unatoka kwako wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, na hakuna lile ambalo shetani atainua kinyume chetu litakaloweza kutuweka chini, kwa sababu kinga yetu iko mikononi mwako. Utapigana vita vyetu, utanyamazisha sauti za shetani na vishawishi vyote vya dunia hii ambavyo Bwana mbinguni vitatunyima kuona uzima wa milele. Mungu utaviondosha mbele yetu na utatushika na mkono wako wa kuume wenye nguvu na mamlaka, ukitembea pamoja nasi ili tukaifikirie mele ile ya thawabu ambayo Umewawekea wateule. Tunakushukuru kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako wameleta katika hekalu lako, hata wale ambao wametoa kwa njia ya mitandao. Mungu wa mbinguni, endelea kutubariki sote na uendelee kutupa neema na ufahamu wa kuyajua yaliyo majukumu yetu kwa ajili yako. Unapotubariki kile kinachohitajika sisi kufanya, tujalie neema ya kukifanya bila manunguniko, bila kusukumwa, bila kulazimishwa, tukijua ya kwamba Bwana mbinguni, sadaka zetu na matoleo yetu yote ni ibada inayopendeza machoni pako. Sasa tufungue na baraka zako, amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote, ikalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nachukua fursa hii ya kuwakumbusha kuwa tuko na mkutano baada ya ibada. Kwa hivyo ningewaomba nyote muweze kubaki nyuma ili tuweze kushirikiana katika ule mkutano wetu. Wimbo wetu wa kutoka ni wimbo wa 239. Wimbo wa 239.